Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Nipende kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ambayo ametujalia pasipo mastahili yetu. Hakuna mtu ambaye yupo hapa alimuomba Mungu amuumbe jinsi alivyo, ila ni yeye mwenyewe kusudi lake na kwa upendo wake mkubwa aliamua kutuleta duniani, na miongoni mwao ni huyu ndugu yetu ambaye leo tunamsindikiza kwa sadaka ya misa hii ya Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kumaliza maisha yake hapa duniani. Mungu alituletea Deo kupitia mama yake na familia yake, lakini baadaye katika kukua kwake alifahamiana na watu wengi, na miongoni mwao au baadhi yao ni sisi tuliokusanyika hapa. Ni kwamba Deo ameishi kila ambacho Mungu alimjalia katika maisha yake. Basi niwape pole ninyi nyote, kuanzia mama mzazi, lakini pia mjane, watoto, wanafamilia, ndugu jamaa na rafiki, na wote tuliopo hapa. Kifo kipo, lakini kila kinapokuja kina namna yake ya kumgusa kila mmoja wetu kulingana na huyu ambaye amefariki, mahusiano yake aliyokuwa nayo, kinakuja kwa mguso huo huo na kwa maumivu hayo hayo. Kumbe kila mmoja wetu hapa ameguswa kwa namna yake jinsi alivyoishi na huyu Deogratius. Pamoja na kwamba ninawapa pole, niwasihi kwa upendo wa Mwenyezi Mungu tupokee jambo hili ambalo limetoka kwa Mungu mwenyewe kwa shukrani, kwa moyo wa ibada, moyo wa imani na moyo wa unyenyekevu na moyo wa mapendo, tukisema asante Mungu kwa zawadi ya maisha ya Deo. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Thesalonike sura ya 5 mstari wa 16 inatuambia, shukuruni, ombeni bila kukoma. Kishukuru, maana hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu kwetu. Liwe jambo baya kwetu au zuri kwetu, basi inatupasa kumshukuru Mungu. Kwetu ni baya kwa sababu tumeondokewa na mpendwa wetu, linatuumiza. Lakini kwa Mungu je, ni baya? Kwa Mungu ni jema, kwa sababu hakuna mwanadamu atakayeenda kwa Mungu hajafa. Kifo ndiyo mlango, kifo ndiyo njia pekee ya kumuona Mungu. Hata sasa hivi Kristo akiamua shuke sasa mara ya pili, kila mmoja wetu hapa lazima afe. Hutaweza kumuona Mungu kwa mwili huu ulio nao. Kwa hiyo kifo ni furaha, ni faraja, ni njia ya kwenda mbinguni. Ni njia ya kwenda mbinguni ikiwa huyu aliyekufa alimwamini Kristo kama njia, ukweli na uzima, na akafa katika hali hiyo. Ilikuwa mwaka 1991 mwezi wa kenda, tulipokusanyika parokiani Rububu, vijana wa darasa la 7 kufanya mtihani wa kuingia seminari. Tulikuwa vijana wengi na pengine hatukuweza kufahamiana. Mimi nikiwa natokea kigango cha Chamipuru huko Mwangoe, Deo sikujua kama nilionana naye.
Tulifanya mtihani na baada ya matokeo kutoka 1992 katika parokia yetu tukawa tumechaguliwa vijana wawili, mimi na jina lingine linaandikwa Deogratius Mwageni kutoka kigango cha Ikindwa. Sikujua. Tulipoenda Itaga seminari, basi ndo nikamfahamu Deo yukoje. Ndo tukakutana Deo sasa kwa mara ya pili, japo mara ya kwanza hatukufahamiana, tukakutana kwa mara ya pili. Basi ukawa undugu. Deo alikuwa mcheshi toka zamani. Kama picha yake mnavyoiona, ni hivyo hivyo maisha yake. Ni mtu wa kucheka, ni mtu wa ucheshi, na alijaliwa karama moja, sijui ni karama kwamba akifahamu kitu fulani anakikuza ili kusudi uvutike kusikiliza, uwe na hamu ya kuona. Deo alikuwa na karama hiyo. Hata kama kitu ulikuwa ukipendi, basi utakipenda kutokana na habari anazozitoa nani? Deo Mageni. Mwaka 93 basi tukaachana pale Itaga. Mimi nikaendelea na masomo, mwenzangu akaenda shule zingine. Tumekuja kukutana tukiwa wakubwa, mimi ni padri na mwenzangu anaitwa Daktari Mageni. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kwa bahati nzuri, ile tulikizo ya kwanza mwezi wa 6, kaka yangu alikuwa bwana shamba na bwana mifugo hapo hapo. Niliporudi nyumbani, kabla ya hapo kuna barua ilikuja, kipindi hicho hata simu hazikuwepo, kwamba tumehamia Ikindwa. Kwa hiyo utakapokuja likizo uje wapi? Ikindwa, kule ambako Deo alikozaliwa na alikotokea. Kwa tukawa wana kigango, wana kijiji. Ila yeye mara nyingi alikuwa anakaa kwa mama, alikuwa anafanya kazi pale Itete hospitali. Kwa tumekuwa na Deo katika maisha hayo. Nashukuru kwa maisha yake na zawadi yake. Alinipokea kama kaka yake, kama ndugu yake, na akanifanya na mimi niwe mtoto wa familia yao. Sikukosa chochote kutoka kwa Mama Ringo. Hata kwamba Deo uliondoka seminari, lakini Mama Ringo alinilea kama mtoto wake wa kuzaa. Na ndiye mama aliyekuja hata sherehe ya kumaliza kidato cha 4, Mama Ringo. Kwa hiyo amefariki mdogo wangu, amefariki ndugu yangu na rafiki yangu. Basi tufarijike kwa maandiko matakatifu. Somo la kwanza, roho zao wenye haki wamo mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Deo pamoja na kuondoka seminarini bado amekuwa mtu wa imani. Amekuwa mtu wa kumfasa Kristo. Ameitikia upendo wa Mungu na akamtumikia katika maisha yake. Ilikuwa mwaka 2023, 22, 23 mwezi wa pili, tulikutana Deo parokia ya Sikonge kwenye upadrisho wa padri mmoja Joseph Mjegwa, ambaye ni mzaliwa wa jimbo la Shinyanga, parokia ya Nkololo. Tukakutana naye na baada ya hapo tukakumbatiana, tukacheka, tukafurahi na picha naye watatu. Hapo sijamekuja kumuona sasa katika kaburi, katika jeneza lake. Basi maisha yake aliyoyaishi yamfuate kula aliko. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 13. Heri wafu wafao katika Bwana. Lakini mwishoni anasema matunda ya jasho lao yatawafuata.
Basi ukarimu wake, ucheshi wake, upendo wake, majitoleo yake kwa jamii na kwa kanisa. Itaga Seminari walifanya jubilei ya miaka kama sio 100, yeye ndo alikuwa katibu wa kamati kuu. Kwa alikuwa ni mtu wa kujitoa katika mambo ya kanisa, hakujibakiza. Kuna wengine akitoka seminari anakuwa ni adui wa seminari, adui wa kanisa, adui wa mapadri, adui wa watu wote wa kanisani. Deo hakuwa na hilo. Ni kweli Mungu alimuita kwa namna hiyo na akamtumikia katika namna hiyo aliyokuwa nayo. Lakini ndugu zangu, tunapofarijiwa na maandiko matakatifu, kumbe kifo cha mwenye haki ni kifo kizuri kwa Mungu. Na hata Zaburi 116 mstari wa 15 inasema, ina thamani mauti ya wacha Mungu wake. Na kuna mwanafalsafa mmoja aliulizwa, hebu kitu kizuri sana katika maisha yako hapa duniani ni kipi? Yeye alichosema, kitu kizuri sana kwangu ni kifo chema. Sio utajiri, sio elimu, wala sio mke mzuri mrembo au mume handsome. Kitu kizuri mwanafalsafa alisema ni kifo chema. Maana kifo chema ndicho kinachokupa kibali machoni pa Mungu, kama alivyosema katika somo letu la kwanza, mwenye haki ingawa amekufa yuko mikononi mwa Mungu. Sasa Deo, katika tazamo wetu wa kibinadamu na maisha aliyoyaishi na jinsi alivyokuwa anajitoa, yale ya ndani sana tuwezi tukajojua, ni yeye na Mungu wake anayejua. Basi tusadiki na kuamini kwamba Deo yuko mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatamgusa kamwe. Na hata kama ilivyosema waonavyo wapumbavu. Wapumbavu ni akina nani? Wale wasiosadiki hata uzima baada ya kifo, wasiosadiki kwamba ukifa unaunganika na Kristo, hata wanavyodhania kwamba huyu amepotea, lakini huyu ambaye amekufa katika haki, taraja lake ni kumuona nani? Mungu. Na hata kama amekuwa na matendo ambayo yanamzuia asimuone Mungu moja kwa moja, imesemwa katika somo letu la kwanza, atapitishwa kwenye nini? Kwenye tanuru. Kama dhahabu inavyowekwa kwenye nini? Kwenye tanuru la moto, ijaribiwe, ionekane ni ipi iliyo ya thamani na inayohitajika. Itakapotoka humo, hiyo ndiyo dhahabu iliyo safi, itauzwa kwa gharama kubwa. Na hata mwanadamu anayekufa bila ukamilifu anao Mungu anaohitaji, anawekwa kwenye tanuru, achakatwe, atakaswe. Kwa Wakatoliki tunaita toharani. Humo anatakaswa kwa yale aliyosalia yanayomzuia asimuone Mungu, ili baada atakavyostahimili sasa, atakapotakaswa na ule moto na ule ukali wa moto, basi atakapostahimili sasa akaonekana kwamba anastahili kumuona Mungu, basi ataupokea upendo wa nani? Wa Mungu, na atawekwa kuwa miongoni mwa mataifa au makabila atakao hukumu siku ya mwisho. Basi kama Deo amekufa pasipo mastahili ya kumuona Mungu, au amekufa katika dhambi isiyo ya mauti, hiyo ndiyo dhambi pekee tu inayomweka mtu toharani, basi asafishwe sasa kwa sadaka hii tunayoisali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi sadaka zetu tunazoziunganisha na sala zetu, kama waraka, kama kitabu cha Wamakabayo cha pili, ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 38 na kuendelea, unavyoelezea juu ya watu walioko toharani. Yuda kiongozi wa Wayahudi alichanga fedha Kwa Wayahudi yapata drakima ngapi? 2,000. Akapeleka wapi? Yerusalemu. Yerusalemu kwa nini? Ndiko walikokuwa na kama kuhani, akatolea kama sadaka ili kuwaombea hawa waliokufa katika vita, wakimtetea Mungu wao. Kwanza anasema walijitia katika sala, lakini na hizo sadaka wakazipeleka wapi? Yerusalemu kwa makuhani, ili waweze kutolea sadaka hiyo kwa ajili ya marehemu waliokufa katika vita, waweze kusamehewa dhambi zao na kupokelewa mbinguni. Na sisi hapa tumekuja kujitia katika sala, tukiunganika na sadaka pekee inayompendeza Mungu, yani Kristo mwenyewe anapojitoa sadaka kwa ajili ya wokovu wetu, maondoleo ya dhambi, na sisi tunaunganisha sala zetu na sadaka zetu ili Mungu aweze kumpokea. Na tutaendelea hivyo siku zote mpaka ambapo atakaporudi mara ya pili huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutolee sadaka nia kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu mara nyingi, mara nyingi, maana hatujui. Na hata kama yeye anakwenda mbinguni moja kwa moja, hizi utakazozitoa basi zitakuwa msaada kwa wale walioko wapi? Toharani. Lakini pia tufarijiwe na andiko la Injili yetu. Yesu analetewa taarifa ya kifo cha rafiki yake Lazaro. Tukumbuke kabla ya andiko hili Yesu alipelekewa taarifa, rafiki yako Lazaro ni mgonjwa, lakini Yesu hakwenda. Aliposikia kwamba Lazaro amekufa, akawaambia wanafunzi wake, twendeni, maana rafiki yangu amelala, niende nikamwamshe. Mapadri, sisi tunahudumia wagonjwa sasa. Unapoletewa taarifa kwamba fulani ni mgonjwa sana, padri usijali, utasemaje? Huyu padri ajali. Padri gani huyu? Unaanza kupewa na majina mengi mengi mengi, mlevi, anapenda tutotozi. Lakini Yesu hakwenda alipotoa taarifa ya nani? Lazaro ni mgonjwa, kakaa kimya. Ila aliposikia tu kwamba Lazaro amefariki, twendeni. Yesu alitaka afundishe kitu kwamba yeye ndiye nini? Ufufuo. Hata kama ukifa katika yeye utakuwa unaishi. Na kweli alipofika kwa familia Maria na Martha, Martha kama kawaida akamkimbilia, Bwana, ulikuwa wapi? Ndugu yako amekufa, ungekuwepo asinge kufa. Mwambia, wewe, si nilikwambia uamini? Uamini tu. Naamini kwamba atafufuka siku ya nini? Ya mwisho. Basi mimi ndio huo ufufuo. Twende kwenye kaburi, umemweka wapi? Alipofika asema usisogee na wala usiguse hilo, maana ameshaoza sasa. Ni siku ngapi yumo kaburini? 4. Kwa nini siku 4? Kwa imani ya Kiyahudi, mtu anapokufa walisadiki kwamba roho yake ilikuwa inazunguka tu hapo hapo, inazunguka tu, haijaenda. Ila inapofika siku ya 4 wanaamini sasa huyu amefanya nini? Ameshakufa, ameshaenda sasa. Sasa na Yesu alienda kadiri ya imani yao ili athibitishe kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Tena alipofika akasema, Lazaro njoo. Ulishaona wapi mtu amekufa kama leo hapa tufike? Leo njoo, akaja. Yesu ana mamlaka na kifo. Hakuna kinachomshinda Yesu. Kwa hiyo kifo kwa Yesu si kitu, ni kitu kadogo sana kwake. Kwa anapokufa mtu katika Kristo, tuendelee kuwa na matumaini amekufa katika ufufuo. Maana katika maisha ya hapa duniani alimwamini, alimpenda, alimtumaini, alimtumikia. Na ukisoma Yohana Injili sura 6 mstari wa 37, wote alionipa Baba sitampoteza hata mmoja wapo, nitamfufua siku.
Na hayo ndiyo mapenzi ya Kristo. Basi tumwombee Deo ili aweze kufufuliwa siku ya mwisho. Sisi ambao tunahuzunika kwa kifo hiki, huzuni yetu na machozi yetu iwe sala ya kumwombea ndugu yetu. Sasa Deo amekufa, tumuombee aendelee kutakaswa, aendelee kusafishwa na apokelewe katika nuru ya uso wake. Tuendelee kumpa pole mjane pamoja na watoto. Mtaendelea kuishi pasipo Deo. Yesu anatuambia, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu na mioyo yenu itajaa furaha. Yesu yuko pamoja na ninyi, atawategemeza, atawalinda. Mwendelee kuishi katika upendo wa Kristo. Mwendelee kuwa wacheshi na wenye ibada kama baba yenu alivyokuwa. Mama Ringo, asante kwa zawadi ya kumzaa huyu mtoto. Sasa ameondoka pasipo yeye kutaka, pasipo wewe kutaka. Kama ulivyopewa bila kutaka, na ndivyo Mungu anavyokuondoa, anavyomuondoa pasipo wewe kutaka. Naomba upokee mapenzi ya Mungu. Uendelee kumpenda Kristo aliye ufufuo na uzima. Yeye anatualika katika Injili yake aliyoandika Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa, nani nitawapona. Hakuna kimbilio lingine pekee. Kristo ndiyo faraja yetu, ndiyo kitulizo chetu, ndiyo amani yetu, ndiyo furaha yetu. Kifo kipo, na sisi tulioachwa baada ya Deo, nani atafuata hapa? Pengine usifikiri sana hilo. Kila siku unawaza tu maisha yako, biashara zako, miradi yako, huwazi hata kwenda kumpenda na kumtumikia Mungu. Wengine tangu mlipofunga ndoa mujui mlango wa kanisa. Wengine wanasali kanisani mara mbili tu kwa mwaka, Krismasi na Pasaka. Kuna kifo kinakuja. Tufanye maandalizi kama Deo alivyofanya. Maumivu yote aliyokuwa nayo amejiunganisha na Kristo, na hivyo ameshiriki mateso ya Kristo aliye njia. Ameuishi ukweli. Katika mwili huu mateso ni lazima. Katika mwili huu mahangaiko ni lazima. Waraka wa Paulo wa pili kwa Wakorinto ile sura ya 5 inatuambia hema hili lililojengwa kwa mikono litabomolewa. Na katika hema hili, yani mwili huu, tunapata maumivu mengi, magonjwa, uchungu, kila aina ya shida imo katika mwili huu. Hivyo tunatumaini sasa tupewe ule mwili usio kufa, usioharibika, usiougua. Ni mwili wa utukufu ambao Kristo baada ya kufufuka aliweza hata kuwatokea wanafunzi wake wakiwa ndani wamejifungia milango na madirisha kwa hofu, lakini walikuwa wanashtukia tu Yesu yuko katikati yao, na neno aliyokuwa anawaambia ni nini? Amani iwe kwenu. Basi tuyasikia hayo maneno ya Kristo, na bado tunaendelea na kipindi cha ufufuko. Amani ya Kristo mfufuka itawale katika mioyo yetu. Leo tunamzika Deo, na leo tumehitimisha novena ya Roho Mtakatifu. Deo hao amekufa vizuri, na kesho tunapo sali kushuka kwa Roho Mtakatifu, basi Deo apokelewe katika uzima wa milele. Mwambie mwenzako, imebaki zamu yako. Niwakumbushe tu katika ratiba yako unayoipanga, kesho nitafanya nini? Kwamba kesho nitaamka, nitaenda shuleni kufundisha, nitaenda hospitali kufanya kazi, nitaenda masomoni, nitaenda kulima, nitaenda kwenye biashara au nini. Basi usisahau kuweka nitakufa. Tafadhali usisahau kuweka katika ratiba yako ya kila siku.
Siku, ili unapoona uweze kukumbuka kumbe kuna nini, ili uweze kurekebisha maisha yako. Mungu amekupa kila kitu. Kabla ya kukuumba wewe aliumba vitu vyote na akakukabidhi ili uvitawale, vikusaidie katika maisha. Sasa tumeshageuka, badala ya kumwabudu Mungu na kumpenda, sasa tunaabudu vitu na kupenda vitu. Hatuna nafasi ya kwenda kwa Mungu. Basi unapopanga ratiba yako upange na kesho nitafanya nini, nitakufa, ili iweze kuwa kumbukumbu kwako ya kumrudia Mungu na kumtumikia Mungu. Raha ya milele umpe Bwana. Deogratius apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.